Huwa nadra sana kwa mwanamke hapa Kwale, pwani ya Kenya, kuonekana kwenye mazingira kama haya. Huyu ni Mwanajuma Bedengo na yeye ni miongoni mwa wanawake waliobobea kwenye mchezo ambao mara nyingi umehusishwa na wanaume. Mwanajuma ni kocha wa kwanza mwanamke wa mchezo wa kandanda katika kaunti ya Kwale. Kwa sasa anafunza timu tatu.
Ambao timu ya kwanza ni ya wanaume, timu yangu ya mtaani yaitwa New Force pale Ziwani, na ya pili ni timu yangu ya Kwale Girls ambao sasa hapa ndio kwangu kibaruani mwenyewe ambao wanapata shilingi. Alafu pia kuna wamama ambao niliwaona wamekaa idle, tuko registered, tuko na certificate. So ile certificate wamama tunatafuta ma grants, tunafanya miradi na wamama wanajiendeleza.
Mbali na kukuza vipaji, amekuwa akitumia nafasi yake kama kocha kuihamasisha jamii kuondoa dhana potovu dhidi ya wanawake. Aidha, huwa anajitahidi sana kuwahimiza vijana kuimarisha nidhamu kama njia moja kuwanasua kwenye janga la kutumia mihadarati iliyowanasa wengi.
Kuna vijana ambao wengi nimewatoa. Mfano nikisikia kuna tournament kama kuna hizo auditions za maplayer, mimi lazima nitachukua vijana wangu nitawapeleka. Sawa, na nikifika pale pengine kuna mmoja ama wawili watachukuliwa. Haya, pia pengine kutakuwa kuna kazi zikitoka. Mimi kama coach nikiambiwa coach tunataka kama vijana wawili ama kijana mmoja, mimi sitafikiria nje, lazima nitaangalia yule kijana wangu wa mwanzo ndio nampeleka kule. Kwa hivyo wamejijenga.
Huwa ni lazima tunawahamasisha ili tuendelee kuwa na timu badala kuwa vijana wapotee katika mtaani na mihadarati.
Wachezaji wake wa mtaani wanakabiliwa na changamoto si haba. Kwanza, hawana vifaa, wanatumia mpira mmoja tu walioletewa na kocha, na wengi hufanya mazoezi bila viatu. Isitoshe, wamekuwa wakikejeliwa kwa kufunzwa na mwanamke.
Tulifuatwa na watu tukaambiwa kwamba mtakochwa vipi na mwanamke, ataonyesha nini? Atakuwa temu gani ambayo atakuwa yuko nyumbani na bwana wake? Kusema kweli, mimi huwa na kiupande wa kukochiwa, mimi huwa simtaji kama ni mwanamke, mimi namtaja kama ni coach, kwa sababu venye anafanya yeye hapa ni zaidi ya wenye wanafanya wanaume. Kwa hivyo mimi namheshimu kama coach na huwa na enjoy sana kwa sababu yuko na moyo wa kusukuma hii timu mbele. Sisi ilikuwa anaweza kung'ang'ana huko, lakini tunaweza kuja mazoezi asubuhi na akatupangia uji kama watoto wake, anaheshimu kama atatuheshimu vizuri kama watoto wake. Tunakunywa uji asubuhi na tunapiga mazoezi asubuhi, kila mmoja amekunywa uji anaenda nyumbani.
Sauti yake ni hafifu unapozungumza naye karibu, lakini uwezo, mbinu zake na ujasiri alionao kwa wanafunzi wake ni wa kupigiwa mfano.
Huyu ni mkubwa na wangushwa na ishoka. Kwa hiyo hichi kisauti hiki ndio hiki nikipiga chatoka kwa goli la mwanzo mpaka la mwisho kule. Nikisema kuja wewe, anakuja. Nikisema stop, ana stop. Hino najaribu kui manage.
Nasikia raha kwa sababu pia mimi ni mwanamke, so I feel like na trainiwa like na mama, so nasikia raha sana.